Mimi naitwa Nsubi Bukuku, ni diwani wa kata ya Msalato iliyopo Dodoma mjini, Dodoma jiji, njia ya kwenda Arusha, ambao sasa hivi tunajulikana kwa uwanja mkubwa wa uwanja wa ndege inaitwa Msalato International Airport.
Tukio limetokea katika kata yako ambalo pia limezua taharuki pia na sintofahamu kubwa kwa wananchi kutoka katika eneo hili. Cha kwanza kabisa nahitaji uthibitishe juu ya tukio hili ambalo limetokea la binti ambaye amefariki, lakini baada ya hapo kukawa kuna taharuki kwamba bado hajafariki, amefariki, mvutano ukawa umeanzia hapo. Natamani kwanza uthibitishe kutokana na hili tukio ambalo limetokea katika eneo lako.
Ni kweli kabisa, kuanzia Jumapili ndio binti alifariki, na huyu binti ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari ya Msalato. Sio Msalato ya Chikole iliyopo Msalato, lakini sababu ya kifo haikuweza kujulikana mapema mpaka hapo ilipozua taharuki. Na taharuki kubwa haijaja kwa vitu tofauti, ni kilichowashangaza ni kwamba wakati wanamuogesha waliona mwili wake uko flexible. Mara nyingi wakazi wa Msalato nafikiri wengi wanajua maiti ikishakufa inakakamaa. Sasa ulivyotokezea huu mkakamano, tukaamua serikali ya kata ya Msalato kuchukua maiti na kwenda nayo hospitali ili kuthibitisha kifo chake. Na kweli tulivyofika hospitali, ina maana ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambao maarufu ni General Hospital. Tumefika pale OPD, wakaangalia mwili wa marehemu, wakaniambia sasa hivi mwili wa marehemu moyo haudundi. Na tafsiri ya moyo kutokudunda ina maana ameaga dunia. Na sababu ya kifo, na ukiangalia kwenye karatasi la kifo inaonyesha, sasa mimi sijui kirefu chake, lakini sababu ya kifo ni CPA. Sasa CPA inafikiri wataalamu wanajua ni nini. Kwa tumepata cheti cha kifo, tumekuja kwa taarifu kwamba huyu amekufa kifo cha kawaida ambacho binadamu yote anaweza akafa. Kwa hiyo taharuki ikapungua, shughuli za mazishi zikaendelea mpaka sasa hivi tumemzika tukiwa na amani na utulivu.
Labda sasa baada ya wazazi labda au kuona kwamba bado mwili wake hujakakamaa, natamani kufahamu kile ambacho kilitokea kwa babake mzazi. Babake mzazi alizungumza nini wakati msiba tayari umeshatangazwa msiba? Baba mzazi anaona mwili wa mwanae bado haujakauka. Kitu gani ambacho alikizungumza mpaka taharuki hii ikatokea?
Kitu alichozungumza ni kwamba anashangaa walivyokuwa wanakosha maiti wakasema maiti haijakakamaa, lakini tulivyoenda hospitali yule daktari akatuambia tafiti zinaonyesha miili ni mingi ambayo inakakamaa na ni mingi isiyokakamaa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, huu ni uumbaji wa Mungu. Unaweza ukakuta mtu amekufa amekakamaa, kuna mtu amekufa amelegea, kuna mtu amekufa anaoza haraka, inategemea na mtu maumbile yake. Kwa hiyo hili ni swala la kimaumbile, na hata tulivyohakikisha kwamba amekufa ni kweli, na mimi mwenyewe nilikuwepo, tukaenda mochwari kwa ajili ya postmortem, tukaona kabisa kuna sehemu zimeanza kuharibika, lakini still alikuwa bado hajakakamaa na amekufa toka siku ya Jumapili. Ukiangalia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, leo ni Jumatano. Haiwezekani mtu kukaa bila kula. Ametoka Tanga, amekuja mpaka Dodoma, kwa sababu umauti ulimpata akiwa Tanga, amekuja mpaka Dodoma, na inaonekana kule walimtreat sehemu za tumbo ili asioze. Obvious tayari walikuwa wamekuja na mtu aliyekufa. Sasa ushahidi wao ulikuwa ni kwamba mtu hajakakamaa. Sasa daktari akamwambia, wapi muona lazima mtu akakamae ndio anakuwa amekufa? Na mimi nikakosa jibu.
Sawa, labda neno la mwisho sasa kwa wakazi wa eneo lako hili, labda sintofahamu ambayo imekuwa taharuki kubwa lako wewe kama kiongozi katika eneo lako ni lipi?
Mimi nachoomba watu wa Msalato wakae kwa utulivu, wasubiri serikali yao inasema nini, inafuatilia kwa umakini, lakini wapunguze kuwa na hisia ambazo sio za kitafiti, kwa sababu ukisema mtu lazima awe amekufa amekakamaa, ina maana umefanya utafiti wapi? Lakini madaktari kwa habari yao ya kitafiti wanasema ni jambo la kawaida, mtu anaweza akafa na asikakamae. Kuna wengine wanawahi kuoza, wengine hawawahi.
Kila mtu jinsi gani Mungu alivyomtengeneza na udongo wake. Kwa hiyo watu wa Msalato wawe watulivu, waache kuwaza jambo lolote la kishirikina, waache kuwaza jambo lolote la wasiwasi. Ni kifo cha kawaida. Kama Mungu akiamua kumchukua kiumbe chake, anamchukua kwa sababu yoyote, kwa njia yoyote, wakati wowote. Mungu anapoamua kumtwaa mja wake, waamini kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
Mimi kwa majina naitwa Bineli Chiwanga, ni mkazi wa eneo hili la Msalato.
Sawa, we kama mkazi wa eneo hili la Msalato nafikiri pia utakuwa unafahamu kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Nimepokea taarifa ya mdada mmoja ambaye alifariki, lakini kumekuwa kuna sitofahamu kubwa kuhusiana na umauti wake. Wengine wanasema kwamba alikuwa bado hajafariki, lakini kuna wengine pia ambao wanasema kwamba amefariki. Natamani kwanza utufahamishe huyu ambaye amefariki anaitwa nani na amefariki katika mazingira gani?
Aliyefariki anaitwa Margaret Mariampa ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Chikole akiwa kidato cha 4. Na kwa muda kidogo aliondoka kwenda Tanga kwa bibi yake kwa ajili ya kusalimia. Sasa na ilipofika Jumapili majira ya jioni alijisikia kama usingizi. Baada ya kwenda kulala akalala moja kwa moja, ndipo mauti ulipomkuta akiwa huko Tanga.
Na akiwa Tanga.
Yeah.
Sawa, sasa kutoka Tanga mpaka Dodoma, kwa sababu msiba wamesafirisha kutokea Tanga kuja Dodoma. Natamani kufahamu Tanga tayari wameshakwisha wametoka tayari taarifa kwamba amefariki, na watu wa Tanga tayari wana taarifa kwamba amefariki, lakini imefika Dodoma kumekuwa kuna sintofahamu kwamba yuko hai. Hichi ambacho kimetokea Dodoma sasa ni kitu gani ambacho kimefanya kwanza nyie mfahamu kwamba labda wao ambao watu wanahisi kwamba yuko hai, yani mazingira gani ambayo yameonyesha kwamba huyu bado hajafariki?
Kwanza taarifa iliyokuja mapema ilikuwa ya ugonjwa. Kutoka Tanga wakaleta taarifa ya kwamba huyu binti anaumwa sana. Ndipo baba mzazi na babu yake wakaondoka kwenda kumuona huko Tanga. Walipofika njiani wakapewa taarifa ya kwamba amekwisha fariki. Basi na amefariki kuanzia siku ya Jumapili. Baada ya wazazi wake kufika kule, wakafanya utaratibu sasa wa kurudisha mwili huku nyumbani Msalato Dodoma kwa ajili ya mazishi. Na walipofika nyumbani, wamefika jana na leo ndio ilikuwa siku ya mazishi, kwa maana jana Jumanne, leo Jumatano ni siku ndio iliyokubalika kuwa ya mazishi. Ilipofika muda wa kutaka kwenda kuzika au kwenye ibada ya saa 4 asubuhi, wakati wanamuogesha ikaonekana ya kwamba kama mtu ambaye bado yuko hai, kwa wale ambao walikuwa wanamuogesha, na wakajaribu kumpa mafuta ya upako, wao wanavyodai, ingawaje mimi sikuona, wanasema kwamba alikunywa yale mafuta. Na walipokuwa wanajaribu kumnyoosha mikono yake, vidole vya mikono, lakini bado vilikuwa anaweza akavifumba tena mwenyewe. Sasa hiyo ikampa baba mzazi hofu ya kwamba binti yake bado ni mzima, hawezi kuzikwa mpaka watafute wachungaji ili kuja kufanya maombi kwa ajili ya huyo binti. Aliamini ya kwamba inawezekana hajafa, anaweza akafufuka tena. Ndiyo.
Sawa, sasa nyuma kidogo hapa ndo sehemu ambapo msiba upo, na sasa hivi ni wako kwenye katika ibada za kwenda kwenye mazishi. Nini ambacho kimeendelea sasa kwa sababu tayari kumekuwa kuna hofu kwamba ni mzima. Nini baada ya hapo ambacho kiliendelea sasa, au mmeita madaktari kuja kuhakikisha kwamba yuko hai ama ameshakwisha kufariki? Kwa sababu sasa hivi naona wako katika ibada ya mwisho ya kuweza kumwombea ili aweze kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Ndiyo. Kilichotokea, kulikuwa na mvutano, palipo na wengi basi na maneno yanakuwa mengi, huyu kasema hili, huyu kasema hili. Tukajaribu kuwasiliana na daktari wa general kwamba waje kwa ajili ya kututhibitishia kama yuko hai au kafa. Wakasema ya kwamba wana shughuli nyingi za kule hospitali, kwa hiyo haikuwezekana kuja daktari aje atuthibitishie hapa nyumbani. Walipoona viongozi wetu wa serikali ya kata kwamba kuna mvutano huo, wakachukua maamuzi kama serikali, akiwepo mheshimiwa diwani ndugu Msubi Bukuku Na mtendaji wa kata ambaye ni Devota na askari polisi kata, wakaja na watendaji wa mitaa. Walipokuja wakaamuru ya kwamba sasa serikali inaingilia kati ili kujiridhisha na swala hili, inatakiwa akafanyiwe uchunguzi hospitali. Diwani katoa gari lake akachukua mwili na baadhi ya wanandugu pamoja na baba mzazi wa yule mtoto mpaka kule hospitali, wakaenda kufanya uchunguzi wa vipimo vya kitaalamu, wakagundua ya kwamba mtoto amekwisha fariki. Kwa hiyo wakawa wameruhusu kwamba arudi azikwe kwa taratibu zetu za kama kawaida hapa Msalato. Ndio maana mpaka sasa wapo kanisani kwa ajili ya ibada ya mazishi, lakini ni kutokana na uthibitisho wa daktari kutoka hospitali kuu ya General Dodoma kwamba wameruhusu mazishi hayo yafanyike.
Sawa, poleni sana kwa kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Labda sasa wananchi wa eneo hili taharuki imekuwa kubwa kiasi gani? Labda wengine pengine wakawa wanahusisha imani za kishirikina. Nini ambacho kinaendelea hasa kwa wakazi wa eneo hili kwa sasa?
Taharuki imekuwa kubwa, si kwa watu wa Msalato tu peke yao. Ukumbuke ya kwamba huyu binti wamemtoa Tanga na kutoka kule wamekuja na watu wa kutoka Tanga, na hata hapa Msalato na vitongoji vyake wanandugu wote walipelekewa taarifa na wamekuja wamekusanyika hapa. Kwa hiyo taharuki ilikuwa kubwa, kulikuwa na kutokuelewana, kila mtu alikuwa anasema lake. Ndio maana serikali ikaingilia kati juu ya swala hili ili kutuliza mtafaruku huo. Ndio.
Sawa, poleni sana na kwa hiki ambacho kimetokea, kiukweli kina ukubwa wa aina yake na si jambo la kawaida. Kwa mpaka sasa saizi wako kwenye ibada ya mwisho kwenda kumpumzisha. Labda kwa haraka haraka umeweza kupata kile ambacho labda baba mzazi ameweza kukizungumza baada ya daktari kuweza kuthibitisha kwamba mwanaye tayari amekwisha kuondoka katika dunia.
Mpaka sasa baba yake amekwisharidhika kwamba tayari kweli mwanawe amekwisha kufa kwa sababu ya uthibitisho wa madaktari, kwa sababu daktari ndio msema kweli. Zile dalili ambazo zilikuwa zinaonekana, utaalamu ama madaktari wameelezea kitaalamu kwamba inawezekana kuwa vile mwili kutepeta, kwa sababu dawa aliyokuwa amewekewa ilikuwa ni ya sehemu ndogo ya kuhifadhi mwili, walimwekea inayohifadhi tumboni tu, si kwa mwili mzima. Kwa hiyo mwili wote ulikuwa hauna dawa ya kuhifadhi mwili ukakakamaa kama ile dawa anayomwekea aidha kwenye friji ama kumwekea kule mochwari. Kwa hiyo walimwekea dawa tu ile ya kuwezesha vitu vya tumboni visiharibike. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa hauna dawa, ndio maana ilikuwa mwili unaonekana kana kwamba mtu bado yuko hai. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya kitaalamu ya kutoka kwa daktari walipokwenda kuthibitishia kwamba kafa au bado.
Labda sasa kwa upande wa wale ambao walimpatia yale maji ya upako au ya baraka akaweza mafuta, wao wanazungumza nini mpaka sasa hivi?
Mafuta kama mafuta, sio kama maji ambayo yanaweza akashindikana mtu kumeza. Unaweza ukamwekea mafuta yakateremka yakaingia. Lakini wao na wao baada ya kupata taarifa hizi kutoka kwa daktari kuthibitisha kwamba kafa, basi watu wameridhika na hali hiyo, na kwa sasa kuna utulivu, ndio maana hata wako kwenye ibada kwa ajili ya mazishi. Ndiyo.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na poleni kwa kile ambacho kimetokea katika eneo lenu.
Asante sana.